Swahili Speaking Practice with a Story. Do not pass judgment on anyone based on his or her physical appearance or what people say about the person. Also, do not allow anyone to influence or destroy who you are. Kulikuwa na mchoraji mzee. Kulikuwa na mchoraji mzee aliyeishi katika kijiji kidogo. Aliyeishi katika kijiji kidogo. Mtu huyo alikuwa akitengeneza. Mtu huyo alikuwa akitengeneza kazi nzuri za sanaa. Kazi nzuri za sanaa. Aliziuza kwa bei nzuri. Aliziuza kwa bei nzuri. Siku moja mwanaume masikini. Siku moja mwanaume masikini miongoni mwa wanakijiji. Miongoni mwa wanakijiji alimkosoa kwa kusema. Alimkosoa kwa kusema. Kulikuwa na mchoraji mzee aliyeishi katika kijiji kidogo. Mtu huyo alikuwa akitengeneza kazi nzuri za sanaa. Aliziuza kwa bei nzuri. Siku moja mwanaume maskini miongoni mwa wanakijiji alimkosoa kwa kusema, unaingiza kipato kikubwa. Unaingiza kipato kikubwa kutokana na kazi za mikono yako. Kutokana na kazi za mikono yako. Lakini kwa nini husaidii? Lakini kwa nini husaidii watu masikini katika kijiji? Watu masikini katika kijiji. Humuoni muuza bucha? Humuoni muuza bucha? Sio tajiri kama wewe. Sio tajiri kama wewe. Lakini anagawa nyama bure. Lakini anagawa nyama bure kwa watu katika kijiji. Kwa watu katika kijiji. Mwangalie muuza mikate. Mwangalie muuza mikate. Ni maskini na mwenye familia kubwa. Ni maskini na mwenye familia kubwa. Unaingiza kipato kikubwa kutokana na kazi za mikono yako. Lakini kwa nini husaidii watu maskini katika kijiji? Humuoni muuza bucha? Sio tajiri kama wewe, lakini anagawa nyama bure kwa watu katika kijiji. Mwangalie muuza mikate. Ni maskini na mwenye familia kubwa. Lakini anawapa maskini. Lakini anawapa maskini mikate ya bure ya boflo. Mikate ya bure ya boflo. Msanii hakujibu. Msanii hakujibu kwa hasira tuhuma zile. Msanii hakujibu kwa hasira tuhuma zile. Alitabasamu tu. Alitabasamu tu. Maskini alichanganyikiwa. Maskini alichanganyikiwa kuhusu mwitikio. Kuhusu mwitikio wa msanii. Kuhusu mwitikio wa msanii. Kwa hiyo alimwacha na kwenda. Kwa hiyo alimwacha na kwenda kusambaza uvumi. Kusambaza uvumi kwamba msanii ni tajiri sana lakini alikuwa mtu mchoyo. Kwamba msanii ni tajiri sana lakini alikuwa mtu mchoyo. Lakini anawapa maskini mikate ya bure ya boflo. Msanii hakujibu kwa hasira tuhuma zile. Alitabasamu tu. Maskini alichanganyikiwa kuhusu mwitikio wa msanii. Kwa hiyo alimwacha na kwenda kusambaza uvumi.
Kwamba msanii ni tajiri sana lakini alikuwa mtu mchoyo. Ambaye anakusanya utajiri tu, ambaye anakusanya utajiri tu, lakini amekataa kusaidia masikini, kusaidia masikini. Wanakijiji walimchukia, wanakijiji walimchukia msanii mzee. Wanakijiji walimchukia msanii mzee. Wakaamua kumwacha, wakaamua kumwacha. Msanii mzee akaumwa, msanii mzee akaumwa. Hakuweza kufanya chochote, hakuweza kufanya chochote kwa ajili yake, kwa ajili yake. Lakini hakuna hata miongoni mwa wanakijiji aliyejali. Lakini hakuna hata miongoni mwa wanakijiji aliyejali. Ambaye anakusanya utajiri tu, lakini amekataa kusaidia masikini. Wanakijiji walimchukia msanii mzee, wakaamua kumwacha. Msanii mzee akaumwa, hakuweza kufanya chochote kwa ajili yake. Lakini hakuna hata miongoni mwa wanakijiji aliyejali. Hawakumtembelea wala, hawakumtembelea wala, hivyo alikufa akiwa mpweke. Hivyo alikufa akiwa mpweke. Siku zilipita, siku zilipita. Wanakijiji wakaona kwamba, wanakijiji wakaona kwamba mwenye bucha alisimamisha mgao wa bure. Mwenye bucha alisimamisha mgao wa bure wa nyama. Mwenye bucha alisimamisha mgao wa bure wa nyama na mwokaji hakuweza kuwapa mikate ya boflo ya bure tena. Hawakumtembelea wala, hivyo alikufa akiwa mpweke. Siku zilipita. Wanakijiji wakaona kwamba mwenye bucha alisimamisha mgao wa bure wa nyama na mwokaji hakuweza kuwapa mikate ya boflo ya bure tena. Wakati mwenye bucha na mwoka mikate walipoulizwa, wakati mwenye bucha na mwoka mikate walipoulizwa kwa nini waliacha kusaidia wanakijiji maskini? Kwa nini waliacha kusaidia wanakijiji maskini? Walisema kuwa, walisema kuwa msanii mzee alikuwa, msanii mzee alikuwa akitoa fedha kila mwezi, akitoa fedha kila mwezi kulipia nyama na mikate ya bure kwa watu masikini. Kulipia nyama na mikate ya bure kwa watu masikini. Wakati mwenye bucha na mwoka mikate walipoulizwa kwa nini waliacha kusaidia wanakijiji maskini, walisema kuwa msanii mzee alikuwa akitoa fedha kila mwezi kulipia nyama na mikate ya bure kwa watu masikini. Sasa kwa kuwa amekufa, hakukuwa na mtu wa kulipia chakula cha bure tena. Sasa kwa kuwa amekufa, hakukuwa na mtu wa kulipia chakula cha bure tena. Watu wanaweza kuwa na hisia zisizo sahihi na tofauti kuhusu watu wengine. Watu wanaweza kuwa na hisia zisizo sahihi na tofauti kuhusu watu wengine. Lakini ni muhimu kukumbuka kwamba kuna vitu. Lakini ni muhimu kukumbuka kwamba kuna vitu. Sasa kwa kuwa amekufa, Hakukuwa na mtu wa kulipia chakula cha bure tena. Watu wanaweza kuwa na hisia zisizo sahihi na tofauti kuhusu watu wengine. Lakini ni muhimu kukumbuka kwamba kuna vitu kuhusu maisha yao binafsi ambayo huyajui. Kuhusu maisha yao binafsi ambayo huyajui. Kama ungepata fursa ya kuyajua, hukumu yako kwa hakika ingekuwa tofauti. Kama ungepata fursa ya kuyajua, hukumu yako kwa hakika ingekuwa tofauti. Kwa hiyo tusihukumu. Kwa hiyo tusihukumu. Kuhusu maisha yao binafsi ambayo huyajui. Kama ungepata fursa ya kuyajua, hukumu yako kwa hakika ingekuwa tofauti. Kwa hiyo tusihukumu. So that is it for today. Thank you for watching.